Wakati wengine wanasherehekea miaka 25 ya utumishi kama mapadre, kuna wengine wanaoangalia kutoka juu na wengine wanaoangalia kutoka chini. Wakati wao wametimiza miaka 25, kuna wengine hata miaka 10 bado, lakini tunaonekana tushaelekea kuchoka. Kwa hiyo tunawaombea pia na wengine waweze kufikisha hapo. Lakini hawa ambao tunawasherehekea, pamoja na kwamba tunasherehekea miaka 50 ya utumishi kama padre, Baba Kardinali yeye miaka 53 kama padre. Na sasa nitawataja kwa majina mmoja mmoja tuweze kuwatambua kidogo zaidi, na hata kwa wengine ambao kama mna zawadi za pekee basi mjue yupi ni yupi. Basi kwanza kabisa kuombe usimame Padre Ambrose Mosha, padre wa mshirika Mkapuchini, ambaye anasherehekea miaka 50 ya utumishi katika kanisa kama padre. Basi ukibaki umesimama, Padre Ambrose Mosha, yeye ni kutokea Moshi Kirovunjo, amesoma seminari ya St. James kule Moshi. Masomo ya filosofia amesoma Kibosho na teolojia Kipalapala. Baada ya upadre alikwenda kusoma Italia, Lateran University. Kwa miaka 20 alitumikia upadi wake kama padi wa jimbo la Moshi, na baadaye akajiunga na shirika la Wakapuchini ambapo sasa ametumikia kwa miaka 30. Kwa hivi jumla ni hiyo miaka 50. Tunakupongeza sana. Na katika utumishi wake amefanya utume wa Msimbazi, lakini pia ametumikia kama mshauri baraza la usuluhishi wa ndoa Dar es Salaam. Ametumikia katika parokia za Kijichi, Zakhem, lakini alikuwa pia kama chaplain wa masista wa Mahenge na masista wa Maua. Amefanya utume pia kama baba wa kiroho Maua Seminari, Tanga, Same. Amefanya utume Italia, Dodoma. Kwa sasa anafanya utume katika kituo cha kiroho Mbagala, Mbagala Spiritual Center. Asante sana baba, tumpongeze tena na unaweza kuketi. Wa miaka 25, Padre Prosper Moshi, Apostles of Jesus, mitume wa Yesu. Naomba usimame tumpongeze huyo na tumtambue. Katika utume wake ametumikia kama mkurugenzi wa miito seminarini. Amesoma teolojia na udaktari wake Ubelgiji. Kwa sasa ni mwalimu na mlezi seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea. Asante sana na hongera sana. Mwingine wa miaka 25 ni Padre Timoteo Nyasuru Maganga. Padre Timoteo Nyasuru Maganga amesoma seminari ndogo kule Ujiji Tabora, amesoma sekondari ya Buruba Shinyanga, masomo ya falsafa seminari ya Kibosho, masomo ya teolojia Kipalapala seminari. Amehudumu katika parokia mbalimbali jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa sasa ni mlezi Utoto Mtakatifu na watumishi wa altare na paroko parokia ya Mtakatifu Polycarp, askofu na shahidi Kilamba. Saongela na asante sana Baba Nyasuru. Anayefuata ni Padre Silvanus Simon Stock Bwito.
mzaliwa Portugal, Polandi, hapa Dar es Salaam, Kigamboni, Iringa, Chang'ombe. Kwa sasa ni msimamizi wa parokia ya Mtakatifu Thomas More. Hongera sana baba kwa jubilei. Mwingine sherekea miaka 25 ya utumishi kama padre ni Padre Joseph Mndambo aliyezaliwa Kilomeni Moshi. Amesoma seminari ndogo ya Mtakatifu Petro Morogoro. Seminari kuu amesoma falsafa Kibosho na teolojia Kipalapala. Amepata upadi kule Jamaica. Kwa sasa ni paroko parokia ya Goba Matosa. Hongera baba kwa jubilei. Anayefuata kwa miaka 25 ya upadre ni Padre Evarist Lefio, mzaliwa wa Mango kule Moshi. Amesoma sekondari Sangiti na seminari Usariva ya Holy Ghost, masomo ya falsafa Kibosho na teolojia Kipalapala pamoja na Jordan Morogoro. Amefanya utume sehemu mbalimbali, lakini Itigi, Boko, Italia, Miyuji kule Dodoma na Mtongani. Kwa sasa anafanya utume parokia ya Boko na mwanafunzi wa Law School. Hongera Baba Lefio. Wa saba, Padre Desiderius Rugemalira wa Bukoba. Bukoba huko amesoma shule ya msingi wa jimbo kuu la Dar es Salaam, lakini amesoma shule ya msingi Liamahoro sekondari, amesoma Nyakato na Iliboru, amesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam katika fani ya mechanical engineering. Amesoma, baada ya hapo ndo akajiunga na seminari kuu Kibosho kwa masomo ya falsafa na kwa masomo ya teolojia seminari kuu ya Segerea. Kwa sasa pia amefanya utume baada ya upadi Visiga Seminari kama mlezi na mwalimu parokia Kilimahewa. Kwa sasa ni paroko msaidizi parokia ya Makoka na mkurugenzi taasisi za elimu. Hongera Baba Desiderius kwa jubilei. Anayefuata ni Padre Alexus Mutasingwa wa shirika la wamisionari wa Afrika ambao wengine tumezoea kuita White Fathers. Amezaliwa kitongoji cha Mubembe, kijiji cha Lwagati, parokia ya Kimondo, wakati huo ikiitwa Kagondo, Bukoba vijijini, jimbo la Bukoba, mkoa wa Kagera, nchi ya Tanzania, bara la Afrika. Are we together? Okay. Sekondari amesoma Shinyanga, Mzumbe High School, seminari Kahangala Mwanza, teolojia amesoma Tangaza College Nairobi, Kenya. Utume amefanya utume kama mlezi katika mlezi wa umoja wa marafiki wa shirika. Amefanya utume parokiani Manzese, amefanya utume kama mkurugenzi wa miito, lakini pia alienda mwaka wa mapumziko, lakini ni wa mapumziko wa kimasomo nchini Uingereza. Amefanya utume jimboni Mwanza. Kwa sasa anafanya utume kama mlezi wa vijana Mbezi Mshikamano, Dar es Salaam. Hongera sana Baba Mutasingwa kwa jubilei. Wa tisa ni Padre Thomas Bujiko ambaye kwa asili alipadilishwa katika kanisa la Kristo Mfalme Moshi. Baba Bujiku amefanya utume katika parokia Mwananyamala, jimbo kuu la Dar es Salaam, parokia ya Nzega, jimbo la Tabora. Alikuwa kule pia Ujerumani kati ya mwaka 2001 mpaka 2007. Katika parokia ya Rosana, jimbo la Musoma, amefanya utume huko pia. Katika kampasi ya Sauti ya Philosophy with Education, alafu ya nyingine kidogo ya kilugha hapa na tafsiri. Lakini kwa sasa anafanya utume katika parokia ya Hananasif kama nilivyosema, pia ni wa 10. Padi, asante na hongera sana Baba Bujiku. Padre Liston Luko, padi jimbo la Morogoro. Nitajitahidi tu manake ameleta CV yake kwa Kiruguru. Amepata doctorate ya teolojia katika chuo cha Mtakatifu Yohane Laterani kule Roma. Pia amepata licentiate katika teolojia katika chuo cha Mtakatifu Thomas wa Aquino Angelicum kule Roma. Pia alipata certificate kule Giorgio la Firenze. Basi na mengine mengi ya elimu hapa yametajwa. Ila pia amesoma katika seminari ya Mtakatifu Petro Morogoro. Amesoma shule ya msingi Melela Morogoro. Utume katika Baraza la Maaskofu kama mkuu wa idara ya katekesi. Amefanya utume parokia ya Kigurunyembe. Pia amefanya utume huko huko Morogoro. Na kwa sasa anafanya kwa sasa yuko Baraza la Maaskofu. Na mwingine wa 10 na asante sana Baba Luko na hongera kwa jubilei. Wa mwisho lakini sio kwa umuhimu, ila kwa sababu jina lake ndo nalitaja la mwisho, Padre Florence Rutahiwa ambaye amezaliwa kule Mugana, Bukoba. Amesoma shule ya msingi Mugana na Rutabo Seminari. Sekondari amesoma Rubya Seminari. Masomo ya falsafa amesoma Kibosho seminari kuu, na ya teolojia amesoma Segerea Seminari kuu. Baadaye alienda pia kwa masomo ya juu Kwea Nairobi kwa masters ya Theology with specialization in Pastoral Theology. Kazi za kichungaji amefanya utume kule parokiani Kijwile, jimbo la Bukoba, parokia ya Kashambya, parokia ya Kishuro, parokia ya Nshambya tena, parokia ya Kashambya. Amefanya utume parokia ya Minziro, hizo zote ni Bukoba. Lakini pia amefanya utume Kiegoromora Catechetical and Pastoral Center Chidikie, na amekuwa anafanya utume sasa katika baraza la maaskofu pale TC kama director of pastor, kama director and pastor directorate. Basi nadhani mmeelewa hivyo hivyo, yuko pale TC katika taasisi hiyo. Basi ndugu zangu, Sasa tunawapongeza hawa mababa kwa jubilei yao, kuwatia nguvu kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu.